Rais yeyote, kiongozi yeyote anayethubutu kwenda kinyume, yani akaweka siri, akafanya mkataba wowote kwa siri kinyume na ilivyoandikwa kwenye katiba, huwa amelaaniwa, na dalili zake zote lazima zitaonekana, zote lazima zitaonekana. Yani dalili za kwamba amelaaniwa zitaonekana. Kwanza lazima atakataliwa baadaye. Akifanya tu vitu kama hivi, anakosa kibali, anakataliwa na wananchi, wanamkataa kabisa hivi hivi, hata usiowategemea wanamkataa. Mimi naona, naamini kina mama wanapendaga marais, yani hamna kina mama anayemkataa rais. Lakini ukiona kina mama wamefika mahali wanaanza kumkataa rais, wanakataa rais, wanakataa, kuna laana iko hapo. Kama sio ya kwake huyo rais, basi kuna rais aliyepita au alianzia mahali fulani, alienda kufanya kinyume na katiba. Katiba ni mlezi wa watu, yani mawazo ya watu ndio ile katiba, ndio baraka zao ziko mle. Ukiwaendea kinyume, Mungu automatic ambaye alikuwa ni watatu wakati katiba inatengenezwa, huwa anamlaani anayesimamia hiyo katiba. Nataka niwaambie ule ukweli, huwa anamlaani, analaaniwa kabisa, pigwa na majanga tu kweli kweli. Yaani nchi inatetemeshwa na majanga, hatulii mpaka ayumbe kiuchumi, mpaka awe hana nguvu ya uchumi, afikie mahali hawezi kabisa. Ajiulize kama ni kiongozi, anajiuliza hii inatokana na nini? Nimekosa nini mimi? Kosa la marais wote huwa ni moja tu, achunguze kwenye katiba kunasema nini na anachokifanya anafanya nini. Hapo ndio rais anatumiaga hapo. Yaani rais kosa lake kama rais halipatikani kwenye kosa lake yeye. Yaani akiwa mzinzi shauri yake haimuhusu hiyo upande wa urais. Haimuhusu kabisa kwenye laana ya nchi, haimuhusu. Nasema haimuhusu. Kitakachomuhusu yeye ni kilichoandikwa ndani ya katiba. Akivunja kilichoandikwa ndani ya katiba, analaaniwa kwa kile cheo cha urais. Ile uzinzi inamuhusu mwenyewe na dini yake. Tunaelewana vizuri? Yaani agano halina mchezo. Halina mchezo. Linaleta madhara makubwa kwenye maisha ya yule mtu. Sasa kuna agano kwa mfano la majina. Jina lako ulilo nalo ni agano. Ukiacha kitabu, jina lako ni agano. Ndio maana ni vizuri sana kama umekuwa na akili nzuri vizuri, jitahidi sana ujue hiyo jina lako linamaanisha nini. Usipende kukaa na jina. Lifahamu jina, ukitaka ujue maisha yako, lifahamu jina lako linamaanisha nini, alafu utajua jina lako. Alafu nyongeza pili, nione mimi nabii wa ishara Tanzania, uniulize ukiacha maana ya hili jina, je, tabia ndani ya hili jina ni ipi? Tabia huwa inagundulika kutokana na ile herufi ya kwanza ya hilo jina. Yaani ile herufi ya kwanza ya hilo jina inatoa majira yako utakayopitia na maisha, aina ya maisha utakayopitia. Alafu lile jina zima litatoa tabia iliyoko ndani yako. Sasa kuna tabia fulani inaweza iliyoko ndani yako, pengine kwako unaona inakusumbua, unapambana nayo. Si ajabu iko ndani ya hilo jina, ndio maana inasumbua. Kwa sababu kuna wewe alafu kuna jina lako. Kwa kawaida maisha ya mwanadamu anapozaliwa tu huwa anazaliwa na nyota fulani. Nyota, nazungumza sasa nyota kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 26 mpaka 28, Yesu alisema atakayeshinda atapewa nyota ya asubuhi. Kwa hiyo nyota inajulikana kwenye Biblia. Hao wapuuzi wanaosema kwamba eti Biblia, kwenye Biblia hakuna nyota ni wajinga tu. Nyota Yesu mwenyewe ana nyota. Yeye ni nyota ya Simba. Na ilionekana na wale mamajusi waliona nyota ya Simba. Eti elimu ya nyota ni ya kiganga. Ni wajinga tu nyinyi. Hamkumbuki hata Yesu alifundisha nini? Yesu alisema muage na hekima kama nyoka. Sasa nyoka wameshakuwa wajanja. Nyoka ni hao mnaowaita nyie, mnaowaita ni waganga, mnaowaita wachawi, mnaowaita eti ni wanajimu hao, au mnaosema wanasayari hao. Hao ndio nyoka aliyosema Yesu. Hekima, kwa hekima muwe kama wao. Kwa utakatifu msiwe kama wao. Kwa hekima muwe kama wao, muwe na akili kama wao, muwe na uwezo wa kupambanua mambo kama wao. Ndio maana wao wanadili na nyota, nyota, nyota ya mbuzi, sijui na nini. Mimi kwa kweli wanaposema nyota ya mbuzi, nyota, sio kwamba sielewi, lakini inachanganyika na wala sielewi. Kiukweli sielewi. Ila ninachoelewa mimi ni kwamba nyota, ninaweza nikaja hapa. Naomba mshike kamera vizuri. Control camera. Naweza nikaja hapa nikamwangalia huyu, nikamsoma tabia yake, nikasema tabia ya huyu na swala.
Huyu ana nyota ya swala. Na ninaweza nikaangalia maisha yako, nikagundua maisha yako ulionayo wewe, wewe ni punda. Yaani unatumiwa, hauna malipo, malipo yako ni kupewa chakula. Kwa hiyo inabidi tushughulike tukutoe kwenye huo nyota ya punda. Hivi ninavyosema mimi ni tofauti na wanapofanya waganga. Wale wanajimu hawafanyi kwa staili hii. Yaani wao wanatafsiri tafsiri nyingine kabisa, na ambayo kiukweli mimi wasioni kama inatoaga maana. Mara nyingi wana confuse tu. Lakini mimi ninavyojua ya kibibilia, ndio maana Wakristo wote wana nyota ya kondoo. Ningesikia amina kubwa. Yaani Wakristo wote wana nyota ya kondoo. Yesu ana nyota mbili. Yaani yeye ni kondoo, alafu yeye ni simba. Na hii nyota mbili sisi hapa tunazo pia. Tuna nyota ya kondoo, tuna nyota ya hua njiwa, alafu akataka pia tuwe na nyota ya nyoka. Bahati mbaya Wakristo hawataki nyota ya nyoka. Na ndio maana umaskini umezidi. Kwa sababu nyota ya nyoka huwa inaleta utajiri. Mama yangu Esther anaiangalia anasema, baba, hebu go deeper, go deeper. Namsikia ndani pale. Zama baba, zama. Nyota ya nyoka inaleta utajiri kwa sababu nyota ya nyoka imejaa hekima. Yaani huwa inaona mbali, huwa ina sense. Yaani nyoka huwa anaona mita kadhaa kabla hujamfikia. Yeye kesha kuona, yaani kabla hujamuona. Ndio siri ya nyoka. Ana sifa zake kadhaa, nilisomaga kipindi fulani nimesahau tu. Jinsi ya kukamata harufu, anakamata harufu si kwa mbali pia. Yaani ni kwamba ana uwezo ule uwezo. Ndio maana Yesu akasema, iweni wajanja kama nyoka, lakini muwe wapole kama hua, kama njiwa. Kwa hiyo sisi ni njiwa na tunatakiwa tuwe nyoka. Sasa kifupi kinakuja ukikutana na watu ambao ni walokole wa kipagani, yaani bado upagani upo na kidogo ni mlokole. Akiona unaanza kufanya huduma kama staili ya wale nyoka, anaanza kusema huyu sio mtu wa Mungu. Yaani anakimbilia kitu kimoja. Yaani uwezo wako tu mkubwa wa kutenda, hajakufuma unazini, hajakufuma unalewa, tayari anakuambia tu huyu sio mtu wa Mungu. Hajakuuliza wala nini. Eti kwa sababu uwezo wako ni mkubwa wa kuyafunua mambo, tayari eti hilo tu, eti ni dhambi. Sijui wamekuta imeandikwa wapi. Yaani mimi hapa nikisimama hivi, unamwona huyu? Nikimshika hivi hapa, hakuna masharti ya Roho Mtakatifu yanayoniambia ili nijue maisha ya huyu ni lazima nitumie kanuni gani. Hayapo. Inawezekana tu nikaangalia hii shati alivyovaa hapa na hapa na hapa na hii suruali, alafu hapo kwa Mungu akaniambia hii jinsi alivyovaa huyu leo mawazo yake yako 1 2 3, na nikijua sio uchawi, ni hekima ya nyoka niliyopewa na Mungu. Naomba ukae. Ni hekima ya nyoka niliyopewa na Mungu. Nilizungumza juzi habari ya nyota niliyoiona. Nitatoa habari zake. Watu wananiambia toa habari zako, wananiambia kwenye mtandao. Sema tujue. Hawajui maana yake ni nzito. Jana nilikuwa namwambia mama pale kwamba haiwezekani nyota yenyewe imeonekana ni juzi tu tarehe 20 na ngapi, nimeiona hapo inawaka kama balbu, haikuonekana tena. Tumeshangaa na watu wananiambia jamani, mnaiona? Nimeiona mimi tu. Wenzangu wameiona, sio kama ni kila siku naona ile ya kila siku ni ile pale pembeni. Hii nini? Kama ndege. Habari zake jana nikawa nimeshazipata tayari kwamba ni nini. Sasa usiseme, yaani hapo unakuta mtu mlokole yule wa kipagani pagani yule ambaye hana hekima ya nyoka, hana ile ya njiwa. Ya ana ya njiwa tu lakini ya nyoka hana. Atakwambia hata utakuwa mchawi wewe. Yaani mimi ukiwa mchawi, yaani ukionekana umeokoka alafu una nguvu za kichawi, wewe ndio unatisha zaidi. Yaani mimi nawaambiaga msiniite mchawi, mnanivunjia heshima, niiteni mkuu wa wachawi. Ukiniita mganga niambie mkuu wa waganga. Kuniita mchawi umenipa cheo kidogo. Mchawi ni cheo kidogo. Niite mkuu wa wachawi, kwamba mimi ni zaidi ya wachawi. Kwa sababu Danieli alipewa hilo jina, wakamwita, yaani wewe ni mchawi lakini sio mchawi tu, umewazidi wachawi, wewe mchawi zaidi. Kwa nini? Nyota ya nyoka ilikuwa ndani ya Danieli.
Maagano ni mapatano. Ndani ya mapatano huwa kuna roho iko pembeni, na kwenye majina huwa kuna roho inakuwa pembeni. Vile wakipatana watu, tumuite nani cha usiku, tumuite mwana wa uani huyu, tumuite mwana mvua, tumuite nani? Mimi naona tumuite mwana wa uani. Haya, mwana wa uani sasa. Ukianza kumfuma kwenye vichochoro baadaye ukiwa mkubwa, usiulize maswali. Usiulize maswali. Ulimpa cheo kizuri sana cha kuwa mtoto wa kujificha ficha uani. Mtoto wapi? Na wafundisheni leo wazazi, usimpe mtoto jina kwa sababu ya eneo ulipomzaa. Utaharibu maisha ya mtoto. Utaharibu mtoto. Usimpe jina kutokana na mahali ulipomzaa, unampa cheo kidogo sana mtoto. Kabla hujampa jina, lazima uangalie leo ni siku gani kazaliwa. Lazima ujue leo ni siku gani. Katika historia ya mambo ya kibibilia, leo hii siku ina mambo gani? Nenda kata kasome siku ya kwanza Mungu aliumba nini, siku ya pili aliumba nini, siku ya tatu aliumba nini. Uichunguze hiyo siku ni ya ngapi, na hiyo siku Mungu aliumbaga vitu gani. Mtafutie miongoni mwa vitu ambavyo Mungu aliumba, mpe ufahari mtoto wako jina linalofanana na moja ya hivyo vitu vya hiyo siku. Itakuwa ni heri